Tunajua nchi nzima kuna shida ya watumishi, lakini Katavi ukiranki mikoa inakuwa ni mkoa wa mwisho kwa watumishi tulionao ukilinganisha na mahitaji halisi. Na sasa miundo mbinu ya afya najua nchi nzima imeongezeka, lakini Katavi imeongezeka zaidi. Kwa labda kwenye fursa hiyo kwa ajili tupate upendeleo maalum mkoa wa Katavi ili tuweze kutumia miundo mbinu na wananchi waweze kupata huduma.
Niwapongeze, mradi mzuri unaonekana kwa maana ya value for money. Maana value for money tunaiangalia kwenye maeneo mawili. Kwa maana ya kwamba thamani ya mradi kwanza ni kwenye matumizi ya fedha na ubora wa majengo yenyewe yaliyojengwa. Hilo ni la kwanza. Lakini thamani ya fedha pia inapatikana kwa kuutumia mradi kwa wakati. Kwa sababu kama tarehe 4 jengo hili litakamilika kabisa na litakabidhiwa, uwezekano wa kulitumia na yenyewe ni value for money. Lakini naona sasa hiyo kama inaenda bado haieleweki kwa sababu kuna vifaa havijafika huko. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuiomba Wizara ya Afya inayohusika na maabara hii kuhakikisha kwamba vifaa vinavyohitajika kwenye maabara hii viletwe kwa haraka, kwa sababu maabara imekamilika ili huduma zianze kutolewa hapa. Lakini mengine sasa yale ya kwenu, kwa maana kabla watumishi hawajafika, muhakikishe mnajipanga ili kama nilivyosema vifaa vikipatikana jengo lianze kutumika, watumishi wapatikane na kazi ziendelee. Kingine niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba fedha ya serikali ipo kwa maana ya kukamilisha hiyo hospitali ya rufaa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, pamoja na kwamba mradi umechelewa na hizo sababu tumeziona na maagizo nimetoa, lakini niwahakikishie wananchi wa Katavi kwamba mradi huu wa hospitali ya rufaa utaendelea kujengwa na utakamilika na utatoa huduma kama ilivyokusudiwa.